Lakini mahali hasa napokusudia mimi kutoa mchango wangu katika wakati wa sasa ni hii nukta ya tatu. Baada ya utangulizi niliotoa, kukua kwa dawa na hofu ya maadui na sisi kughafilika, nikataja kipengele cha uadui wanatoka wapi, nikagawa sehemu mbili, kuna uadui wanatoka ndani na uadui wanatoka nje. Sasa nukta ya tatu ndio kueleza simamu al-aman, mahali sisi ambapo tutapata salama. Sasa kitu gani kitatusalimisha na huu uadui wote? Tutapona, tutakuwa salama. Kitu gani? Kwanza tukubaliane kwamba huwezi kuifanya dawa ni yako peke yako na ni miliki yako, kwamba hii dawa yangu. Haiwezekani. Haiwezi kuwa dawa yako, wala dawa haiwezi kuwa miliki yako. Lakini Allah anaweza kumtanguliza fulani juu ya fulani, aweza kufanya hivyo, na ndiyo shani yake. Na Allah akamnyanyua fulani akamweka chini fulani, ni shani yake ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo haiko kwa mtu, hilo lazima tulikubali. Lakini siku zote mtu anapolingania kwenye haki, basi kheri ni wale watu wanaomzunguka ndugu zake kwa haki. Lakini hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah, huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin, yeye Allah ndiye aliyekutia nguvu wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekupa nguvu wewe kwa sababu ya nusra yake, amekunusuru yeye, lakini pia amekupa nguvu wewe kuwa pamoja na waumini hao, Waislamu hao, kuwa nao hao ni nusra na ni ushindi kutoka kwa Allah, ni ta'yidun min Allah. Hili jambo kaa nalo katika akili yako likuingie wewe, litafakari sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema wa'alafa baina qulubihim, Allah akaunganisha baina ya nyoyo zao hao waumini walio pamoja na wewe, ambao Allah amekutia nguvu wewe kwa nusura yake na kwa kupitia wao. Hao pia wakawa kukimya katika masikilizano. Aliyeziunganisha nyoyo zao ni Allah. Ikawa huyu ampenda huyu na huyu ampenda huyu na huyu ampenda huyu, wapendana na wewe wapendana nao. Huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin wa alafa baina qulubihim, Allah akaunganisha baina ya nyoyo zao. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafta baina qulubihim walakin Allah alafa bainahum innahu azizun hakim. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah yeye ndiye aliunganisha baina ya nyoyo zao, ikawa wanapendana kwa ajili yake, wanahurumiana kwa ajili yake, wanasaidiana kwa ajili yake, wanashirikiana kwa ajili yake. Yeye ndiye aliyeunganisha baina yao. Na wewe Muhammad, laiti ungelitoa vitu vyote vilivyopo katika ardhi ili wewe uunganishe baina ya nyoyo zao, usingeweza kuunganisha. Lakini Allah ameunganisha kati yao kwa sababu yeye ni aziz, kwa sababu yeye ni hakim. Kwa hiyo Allah huunganisha nyoyo za watu, akakuunganishia watu, akajenga mapenzi kwa ajili yake. Wewe ukawapenda kwa ajili yake Allah, na wao wakakupenda kwa ajili yake, na mkasaidiana katika jambo hilo. Wakabeba zile huzuni zako, wakabeba yale mambo ya kukutia hamu na ghamu, ya kukupa jekejeke, ya kukupa simanzi, akakutia nguvu na watu hao, na wao wakafarijika na wewe. Hili jambo ni jambo kubwa sana, utakiwa ulijue, na hili jambo utakiwa ulilinde, lilinde, na muombe Allah ta'lifu alqulub, Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata baina. Hiwe ni katika maombi yako na dua yako, waombee, kwa sababu dawa si ya mtu mmoja, ni lazima nyoyo ziungane kabla watu hawajaunganisha miili yao na nguvu zao nyingine za nje. Nyoyo kwanza ziungane, lakini ziwe kwa ajili ya Allah.
Atakayekupenda wewe kwa ajili ya dunia, siku akiikosa atakuacha. Anayekupenda kwa ajili ya Allah hakuachi hata mvua inyeshe, jua liwake, hata iweje, atakuacha kwa ajili ya Allah. Na hiyo ndio alama kubwa na ndio ishara kubwa ya mapenzi. Wajenge watu wakupende kwa ajili ya Allah na uchukiane nao kwa ajili ya Allah. Na katika kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah ziko njia. Inafika wakati sasa basi sasa, huyu tumemnasihi mpaka tumefika mwisho, tumekoma, hataki kusikia, basi tuachana kwa ajili ya Allah. Sio sababu mimi bwana nilikuwa nimefanya hivi na hivi alafu kanifanya hivi, mimi basi, lakini kwa ajili ya sababu binafsi. Mkiachana kwa ajili ya mambo hayo, mkauvunja udugu wenu kwa ajili ya mambo hayo, hakuna kheri baina yenu. Sasa katika faida kubwa au mambo makubwa ya kuyazingatia katika hii dawa iliyokuwa kwa kiasi hiki, kwanza ni kuvumiliana. Tuwe na subra. Ndio wasia wangu huu, tuweni na subra, tuwavumilie watu, tuvumilie maneno yao, tuvumilie vishindo vyao, tusiwe wepesi wa kuuvunja udugu. Udugu wetu ni kitu kikubwa chenye thamani. Na kwenye nukta hii ya kusubiriana, kadhalika nitaongeza hapo hapo kipengele kingine, nilikuwa nikitaje mbele, lakini tutakusubiriana sisi pia tujenge ile misingi ya udugu imara. Hapa nina maneno mengi sana katika kupendana, at-taakhi wat-tahabbi fillah, kupendana kuwa ndugu na kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuchukiana kwa sababu yake. Twendeni namna hiyo, tutafanikiwa, tutaogopewa, dawa yetu itakuwa na tisho, haiba, kwa sababu ya sisi twapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukigeuza hili jambo tukalifanya binafsi, hatutafanikiwa. Kama sote tumelichangia, sote tutafanikiwa. Baadhi yetu tumelichangia, basi hayo baadhi haitafanikiwa. Na katika moja ya misingi madhubuti kabisa ni kufuata ile taratibu ya Uislamu iliyowekwa katika Suratul Hujurat. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala. Hapa pia tufahamu hivi, enyi mlioamini, akiwajieni nyinyi fasiki yoyote na habari yoyote, takieni uthibitisho, msije mkawasibu mkawaadhibu watu kwa sababu ya ujinga. Hii ni hikma, aya ya Allah kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala yatujenga sisi tusiparamie tu habari. Lakini pia innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Waislamu ni ndugu, pakitokea mizozo watu wasuluhishe baina yao. Hii ni njia pia, watu waweza kukusana hapa wakakosana pale wakakosana pale, basi hapa wapatikane watu hawa watoke huku ende huku wakasuluhishe, hawa watoke huku, walitengeneze jambo la ndugu zao, na mizozo haiishi. Watu wasidharauliane. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao. Jambo baya sana kujenga dharau kwa watu, kwa sababu yule hana kitu, kwa sababu yule ni dhaifu, kwa sababu yule kadha, ukajenga mazingira ya kumdharau kwa sababu udhaifu wake. Tusidharauliane. Haya ni mambo yametufundishwa, ni adabu, kwa sababu zitauvunja udugu wetu. Kadhalika katika mambo tulionasihiwa sisi, tusibezane tukabandikana majina mabaya na hali ya kuwa sisi ni ndugu. Wala tanabazu bil alqab, pia wala yaghtab ba'dukum ba'dha, msisengenyane. Ikawa hawa wasengenya hawa, wakikaa kazi yao katika vijiwe, hawa wasengenya hawa. Haya ni mambo yanavunja udugu, na yote haya ni kwa sababu twafunga milango ya nasaha, hatuna sihiani. Kwa hiyo maadamu hatuna sihiani, ule umbea watukereketa kwenye makoo na kwenye vifua. Ukipata nafasi ya kutoa wautoa. Wakikusema wewe sema lakini watu wa Mbeya bwana, lakini kumbe wewe ndio uongoza kwa huo umbea.
Weka msingi wa nasaha, nasihiana na ndugu zako, mfunge mlango wa ghiba. Kadhalika husnu dhanni, watu waweke, wasiweke suu dhanni na ndugu zao. Kusiwe na unsuria, watu wakabaguana kwa sababu ya rangi, kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya utaifa. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Hizi zote ni katika adabu za Uislamu katika kuulinda udugu wetu. Kwa hiyo mimi natoa nasaha kwa nyinyi ndugu zangu mliokuwepo hapa katika mji huu wa Korogwe na sehemu nyingine. Ili dawa ifanikiwe lazima udugu wetu uwe imara. Sio tukae vikundi, kikundi hiki cha wasema hawa, kikundi hiki cha wasema hawa, huyu amsema huyu, yule amsema vile, suudhani nyingi, maneno maneno mengi, hatutafanikiwa. Umesikia jambo si zuri kwa ndugu yako, mpelekee, umwambie bwana, vipi jambo hili? Kama waweza kukaa nalo kwa sababu hujabainikiwa nalo, ukakaa nalo kimya ukalimeza, basi limeze lishe. Muombe Allah akupe subra. Mbona kohozi walimeza? Kohozi likikushinda kutema walimeza wewe. Wewe meza makohozi bwana, washindwa kumeza mambo kama haya. Kwa hiyo vumilia, au sasa mwambie ndugu yako, bwana, mwenendo huu kadha kadha, hii si sawa. Na hasa ikiwa ndugu yako, kuna watu wamejenga mazingira hataki kunasihiwa. Siku utakao mnasihi ndipo udugu utakaovunjika. Maadamu ukimwambia ukweli, basi udugu hakuna tena, hakuna kalamu wala salamu. Maadamu ndugu yako aambilika na amekufungulia mlango, mnasihi, mpe nasaha imamu wako, mwalimu wako, ndugu yako, mwambie kwa uzuri, lakini kwa njia nzuri, usimdhalilishe, usimfedheheshe, mwambie kwa uzuri. Tukifungua milango hii tutapendana. Tukiufunga mlango huu tukafungua mlango mwingine, uadui utaingia kati yetu. Na albaghi taduru alayhi dairatu su. Siku zote atakayefanya baghi kwa watu, ule ubaya utamrudia, hata kama atadhihirisha maslaha katika hilo. Sasa ni lazima hilo tulifahamu kwamba simamu amani ahli as-sabri pia ni sisi kupendana kwa ajili ya Allah. Wala usimhuzunikie mtu aliyekuacha akakuchukia kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Jiuliza, huyu ndugu yangu mbona amekuwa na chuki na mimi? Nimekosea lipi au nasaha zipi alizonipa kwa ajili ya Allah mimi nikamkatalia? Yeye hataki tu, sitaki hata kumuona. Ha? Usihuzunikie juu ya mapenzi ya aina hiyo. Allah ametaka kukuonyeshea wewe ulikuwa unaishi na mtu wa aina gani. Safisha nia yako kwake. Lakini tukifahamu kwamba hii dawa ni lazima taalifu alqulubi iwepo baina ya ndugu wale wanadawa na Waislamu, ziunganishwe nyoyo zao, kwa sababu dawa si mali ya mtu, ni mali ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ndiye anaitia nguvu kwa watu, kwa nusra yake na kwa watu. Huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin. Hili jambo lazima tulifahamu, na tukilifahamu hili tukaliheshimu, basi tutaishi kwa amani katika nafsi zetu na da'wa yetu. Tutakuwa sasa sisi tunapambana misukosuko ya nje, na dawa itakuwa inakuwa, twapanga mambo, twapeleka mambo mbele, mujtama utakuwa na nguvu. Na hata akija mtu kutaka kutuchanganya ndani, sisi tuko madhubuti, tumejitambua, hatubabaiki. Lakini pia katika mambo muhimu kabisa ni as-sidqu ma Allah. Yani nimalizie kwa sababu muda umekwenda sana. Lazima tuwe wa kweli kwa Allah katika hili jambo la dawa. Ukweli ni kitu kikubwa sana. Nikisema ukweli haina maana uwaambie watu unajua mimi hivi na hivi na hivi, ukajitangaza juu ya ile misimamo yako ulionayo. Ukweli juu ya Allah Katika dini ya Allah ni baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini athari yake huonekana katika matendo yako na watu na lugha zako, katika alama ya kwamba wewe si mkweli katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pale utakapokuwa umepata jambo la kukuudhi katika hii dini. Sawa, jambo limekugonga pale pale, ule msumari umegonga pale pale ndii katika hili jambo la dini ya Allah, utaanza kutaja ulivyovitoa. Mimi leo wakudharauliwa pale msikitini, lile carpet nimeleta mimi, Mfano carpet nimeleta mimi pale msikitini kwa una carpet, umeme miaka yote wachukua nyumbani kwangu, au nalipa bili mimi, leo mimi wakudharauliwa. Umeelewa? Huyo mwalimu nilikuwa namlipa mimi bwana miaka yote, natoa mchango mkubwa pale, msikiti ule usingejengwa ila mimi nilitoa kiwanja pale, kiwanja nimekitoa mwenyewe pale. Leo mimi watu hawajui mchango wangu. Au imamu anakuja, mimi nimekuja nimewakuta hapa, hamjui hiki wala kile, lakini leo hamjui mchango wangu mimi nimetoa jasho langu hapa. Wazungumza vitu kama hivyo, ukilalamika kwamba watu wataka wakulipe, wathamini mchango wako. Tukulipe shilingi ngapi? Tumalizane na wewe? Au kuna ambaye ulitoa kwa ajili yake? Sasa malizana naye huyo. Kumbe yale matofali ulitoa kwa ajili yetu sisi, kachukue matofali yako. Sasa mbona tunalalamikia sisi na ulitoa kwa ajili ya huyo? Yuko wapi hapa unamlalamikia? Ni kuonyesha kwamba wewe hukuwa mkweli katika kile ulichokitoa. Ulitaka uendelee kusifiwa kwenye ulichokifanya. Adai hawezi kulalamikia hili wala kulisimamia hili. La as'alukum alayhi ajra in ajriya illa ala alladhi fatarani. Waambie hawa watu, Mtume Muhammad, wewe waambie hawa watu, mimi siwaombi nyinyi ujira. Ujira hauko ujira wangu ila kwa yule aliyeniumba. Mimi sitaki kwenu ujira, sitaki kwenu mali. Hii ndio dawa ya mitume wote, wanawaambia watu wao, wanaambiwa na Allah. Hata katika ile tafsiri ya sura Ash-Shura pale, qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, waambie mimi sitaki kutoka kwenu ujira, siwaombi ujira, isipokuwa nawaomba mnipende mimi kwa sababu ya udugu. Moja katika tafsiri zake, mimi si ndugu yenu mtu wa Maka, basi kama hiki nilicho nacho hamkitaki, simjue tu kwamba mimi ni mwana wa Abdul Muttalib. Ana an-nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, ndugu yenu mimi, lakini mimi sitaki ujira kutoka kwenu. In ajriya illa ala Allah, haukuwepo ujira wangu ila kwa Allah. Sasa katika jambo la dawa nataka ukweli, na hili ni baina yetu na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini utalidhihirisha kwa watu na watu watakujua kupitia ulimi wako, kwa zile mina unazozitaja wewe. Qul la tamunnu alayya islamakum. Mtume صلى الله عليه wasallam awaambia wale Arab, msisimbulie juu yangu Uislamu wenu kwamba sisi tumesilimu, sisi wajua tulipigania dini hapo mwanzo. Msisimbulie. Minna kubwa iliyowasibu nyinyi ni kuwa Allah amewaongoza kwenye Uislamu. Minna kubwa na neema kubwa ni Allah amewaongoza katika Uislamu. Yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum. Wanakutajia neema ya kwamba wao wamesilimu, wajua sisi tumesilimu mwanzo, tumepigania hii dini, ilikuwa watu hakuna, wajua sisi tulikuja hivi na hivi. Mwanzo kusimulia hilo. Waambie Allah ndiye atakayewasimulia kwa kuwa amewaneemesha nyinyi katika Uislamu.
Mlikuwa hivi, mlikuwa hivi, mlikuwa hivi, mlikuwa hivi, mlikuwa fahadakumullah, Allah akawaongoza. Hili ndilo ambayo itakiwa Allah alitaje kwenu, sio wewe uanze kuwasifia watu uliowafanya kwenye Uislamu. Sasa sisi kama tumesimama kuwalingania watu, tukapita katika miji na vitongoji na vijiji, hatutalifanya hilo kwamba ni minna kwa watu kwamba ametaki leo mimi sina nafanya hivi na hivi mimi. Hiyo ni alama ya kushindwa dhahiri kabisa, ni alama ya kutokuwa na ukweli kwa dhahiri kabisa. Umemlingania mtu amekubali da'wa, alhamdulillah, amesimama katika da'wa, akakugeuka wewe akakuchukia, mwache na Mola wake, ataidhuru nafsi yake. Waweza kumnasihi, mnasihi, wala usitaki chochote kutoka kwake. Huo ndio ukomavu wa kisawasawa katika jambo la dini. Lakini ukianza kuwachachafya watu kwamba wewe kwanza Daawa Salafiyyah ukuijue ila mimi, wewe ulikuwa unajua nini, wewe si ulikuwa hizi, wewe ulikuwa hivi, wewe ulikuwa hivi. Sasa hiyo sio alama ya sawa. Na mimi sitawasimulia chochote, sitawasimulia chochote, kwa sababu hiki twakifanya kwa ajili ya Allah, na Allah tuthibitishe katika hilo. Tusianze kusimbulia yale mema tuliyoyafanya ili watu waelekee kwetu kwa ajili ya dunia yetu, kwa ajili ya kutafuta ukubwa, kwa ajili ya kutafuta maslaha. Tusiwe hivyo, tutaharibu tulichokijenga. Mkubwa kabisa wa kusimbulia neema alikuwa awaambie watu alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alionyesha sura Ansari, sura fulani, akataka kuonyesha tu kwamba basi kama ilikuwa ni mkubwa wa kusimbulia neema juu yenu na kuzitaja zile ihsani alizowafanyia, ilikuwa ni mimi. Alam ajidkum dhullalan fahadakumullahu bih, kwani mimi sikuwakuta nyinyi mmepotea, Allah akawaongoza kwa ajili yangu. Basi ilikuwa mkubwa wa kusimulia yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye huegemeza fadhila zote kwa Allah, na hivi ndivyo tunavyotakiwa. Sasa asidqu ma'a Allah katika da'wa ni jambo kubwa sana, lakini jambo jingine nakwenda kwa haraka haraka, atasalluhu bil ilmi sahih, ili tuimara katika da'wa yetu, hii dawa iwe na uzito wake na umakini wake, isitetereke kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Ni lazima tujihami na tujizatiti kwa silaha ya ilmu. Wallahi tukisimama kwenye ilmu kwa kiwango chake hasa, ikawa as-salafiyun katika mumayizati zao, sifa zao zenye kuwapambanua na wengine ni ilmu, hakuna dawa za kupambana na dawa salafia. Fi izdiyadi al-ilmi irghamu al-ida wa jamalu al-ilmi islahu al-amal. Ibn al-Wardi ana maneno haya. Katika kuzidi ilmu, kila unapokaa ukazidi ilmu na maarifa, ndiko kunakopatikana kuwadhalilisha maadui. Tukitaka dawa nyingine ziwe dhalili, zinyongeke, ziwe chini na watu waingie katika Daawa Salafiyyah, ni sisi kupapia kwenye kueneza ilmu na sisi kuzidi ilmu na maarifa, kwa sababu katika kupitia ilmu ndio utazipangua hoja zote za ubabaishaji zinazoletwa na watu wa bid'a. Ndipo utakapoimarisha misingi madhubuti ya kidawa, ndipo utakapolingania watu kwa ilmu na hikma na basira katika dini, na athari yake inakuwa muda mrefu. Fi izdiyadi alilm irghamu alilm. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aliyoambiwa na Allah, anaambiwa qul rabbi zidni ilma. Qul hadhihi, aya hii nitangulia kuitaja katika muhadhara uliopita wa kina mama. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Kwa lazima sisi tujipambanue kwa hili, kwa ilmu ya haki. Tukaeni tusome, tuwahimize watoto wetu wasome, tuwajengee mazingira, tujali jambo la ilmu, tuwajali walimu wetu wapate utulivu wa kusomesha. Na nyinyi waalimu makinikeni kwenye kuwasomesha watu, tulieni kwenye vituo, wasomesheni watoto wa Kiislamu, wanawake wa Kiislamu, wasomesheni wazee na vijana wa Kiislamu. Hutuba zenu, maneno yenu iwe kauli mbiu ni ilmu, shiari yenu, walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Tutulie kwenye vituo, mambo ya kuhangaika watangatanga hapa. Umeweka kituo Korogwe, wanafunzi wamejazana hapa, watakiwa wape ilmu. Leo tusikie mara uko Babati, mara tukasikia uko Mangola, Mara uko Karatu, mara sijui uko Dodoma, mara sasa hawa watasomeshwa na nani hapa? Unapafifisha hapa. Kweli dawa inahitajika utoke uende huku, lakini kwanza makinisha hapa. Makinika, jenga wanafunzi hapa kukusaidia. Na hapa ndipo tunapokosea watu wengi sana. Twatangatanga sana kwenye dunia. Kweli dawa inatakiwa ifikishwe huko, lakini leo kuna wasaili mbalimbali za kufikisha dawa. Tutatoka kwa mpango maalum, lakini tusiache vituo vyetu vinateketea. Watu wamekaa hapa, hao hao watu watatu watano, hao hao wana pesa hawana, hao hao wasomesha. Tujitoe mwanga katika hili. Sio leo mwalimu mara uko hapa, mara usikia walima matikiti si wapi huko, mara kuna kulima vitunguu, mara si una mradi wa korosho, si mara. Sasa utasomesha lini ya akhi? Kaa usomeshe, tulizana. Kwa hili jambo ni muhimu, nimeona nisisitize kwa walimu wetu watulizane. Kuna shida nyingi na matatizo mengi, tuna familia, tuna mambo chungu nzima, lakini tumakinikeni. Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Mambo ni mengi ya kuyazungumza, lakini jambo la mwisho kabisa namaliza na nitalizungumza kwa ufupi. Tujiepusheni sana na asbabu za fitna. Mambo yote ambayo yataweza kutupelekea kwenye kuingia katika fitini na kutuletea matatizo katika mujtamaa wetu, tujiepushe nayo. Lakini siku zote fitna zinaanza kwenye maneno, maneno madogo madogo, maneno ya chukuchuku. Umekuwa kama panya, mara umetoboa hapa, mara umetoboa hapa, mara umetoboa hapa, mara umetoboa pale. Tusiwe hivyo. Vijineno neno hivi havina maana, havijengi. Kwa lugha fupi, tuacheni umbea. Unajua umbea? Tuacheni umbea na maneno maneno ya udhia baina yetu, sawa? Na kila sababu zenye kupelekea kwenye fitna tujiepushe nazo, na sisi tusimame katika upande wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kusimama. Tunapokosea tuwe wepesi wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapokosea tukiri makosa yetu, isiwe kila wakati wewe utafuta sababu ya kujitetea, wajua hivi, wajua. La, si sawa. Anta bashar, wewe ni mwanadamu. Sasa usitafute mianya hiyo, watu waona hapa shiriki umekosea, wajua, waanza kutafuta sababu. Hapana, nasihika, tulizana, makinika katika jambo. Wewe si wa kwanza wala hutakuwa wa mwisho. Hili lazima tulifahamu. Hapo da'wa yetu itakuwa na uhai, itakuwa na uhai wa kweli. Kila kipengele nilichokitaja katika nukta hizi ni muhadhara, naweza kuzungumza masaa mawili kwa idhini ya Allah, kila kipengele. Lakini vyote hivyo vipengele nilivyovitaja nimeviweka kwenye masaa mawili, lakini kwa tabu kabisa, kwa sababu tunataka ufasaha wa kuviweka kwenye hayo masaa mawili. Lakini najua kwamba hiki ni muhadhara, hiki ni muhadhara. Ukitaka kuzungumza jambo la kukua kwa da'wa, tutataja historia na mambo yalivyokuwa. Ni mambo mafaili marefu. Hofu za maadui, kwa nini maadui wanaogopa Daawa Salafiyyah, ni mambo marefu. Kughafilika sisi watu masalafi katika dawa tulionayo, tukawa tumejisahau. Hapa kuna mifano na mambo mengi, ni muhadhara huu, sawa. Hizo changamoto kutoka ndani yetu, yani ni muhadhara wa peke yake. Na mingine maadui wa dawa kutoka nje, kutoka ndani, au wadui wa Mayahudi na Manaswara na washirikina. Aya zimejaa wala hatuziwezi, na ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo hivyo ahlul bid'ah kwanza kuwazungumza masufi, mashia, makhawarij au mahizbi. Nyinyi mwajua tu tukizungumza mahizbi siku moja yatosha? Haitoshi. Hivyo hivyo katika hizi simamu amani tulizozitaja, hiyo asabru, taqwa au sidqu ma'a Allah, at-tahabbi fi wa ta'akhi fi Allah, at-tasalluh bil ilmi au mujanabatu al-fitan. Haya kila kipengele ni muhadhara wa kutosha, pengine siku nzima au zaidi ya masaa mawili tutaweza kuzungumza. Lakini mimi kwa wakati huu nimeona niishie hapa, na haya ndio yangu mpaka kufikia hii saa 9 sasa inakuwa ni dakika 20. Ni vizuri nikasimamia hapa. Wakati ni thakili, Kufanya muhadhara baada ya dhuhuri, na leo ni siku za watu kuwa makazini, kwenye shughuli, kwenye biashara, ni jambo thakili. Pia ni wakati wa kula, wakati mwingine upumzika watu, lakini kwa leo moja tu si shida sana, lakini pia nisiwarefushie, nisharefusha sana, masaa mawili si kidogo. Kwa hiyo najua wengine wataka niendelee zaidi na zaidi, lakini nisizungumze mpaka ikafika wakati sasa basi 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 amalize. Tubaki hivi na shauku ya kwamba muhadhara ungeendelea, tutakuwa tumepata faida biidhnillah. Kwa hiyo shukrani zangu kwa Allah jalla wa ala, kisha shukrani kwenu bilkhusus ndugu zetu wa Masjid al-Imam Az-Zuhri hapa Korogwe. Umtajaji Mtonga? Mtonga hapa Korogwe. Allah awalipe kila la khairi, awabarik, aunganishe baina ya nyoyo zenu na nyoyo zetu pia, tupendane kwa ajili yake, tuisimamie hii dawa, dawa ienee katika vitongoji. Bado Korogwe ni kubwa, wilaya kubwa hii, ukienda sehemu za mashariki, magharibi, kote huko nataka dawa. Dawa ifike Mgombezi huko, ha? Kwenye ngome zao, dawa ifike kwa Shemshi huko, Mkokola, Longera huko. Ushafika baadhi, wengine kukoroga wakujui. Mpaka kwenda upande wa Magoma huko wapi sijui, ndani ya Korogwe na nje yake. Ukienda hivi kwenda mpaka kwa Kombo huko wapi, kote dawa ilikuwa ifike ndani na nje. Lakini lazima hapa watu waungane, wasimame sawa sawa biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo inatosha kwa hapa. Tarudisha maiki kwa wahusika kama kuna mwongozo wowote basi utoe mwongozo huo. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.